Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema serikali inaendelea na mchakato wa kukusanya maoni kwa ajili ya kurekebisha sera ya elimu na mitaala ili kufikia elimu inayokidhi mahitaji ya soko la sasa. Waziri Profesa Mkenda ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wahariri wa vyombo vya habari uliofanyika leo jijini Dar es Salaam, ukiwa na lengo la kuwajengea uelewa kuhusu mikakati na mwelekeo wa wizara hiyo. Katika upatikanaji wa elimu, Waziri Mkenda amesema serikali imeongeza mikopo ya elimu ya juu mpaka kufikia bilioni 570 huku ikitenga shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kusomesha wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo ya sayansi kwenye mitihani ya taifa.
Kuna mazungumzo mengi na watu wanazungumza sana kuhusu elimu, na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo ya nini kifanyike katika elimu, na ni wajibu wetu sisi kuelezea umma wa Tanzania kwamba ni hatua gani zinachukuliwa ili waelewe na wajue kwamba kweli serikali imejipanga kwa ajili ya kukidhi kiu yao, kuongeza ubora wa elimu na kuhakikisha kwamba elimu inapatikana kama inavyotakiwa. La kwanza ambalo ningependa nizungumzie ni kuhusu mikopo ya elimu ya juu kwa ujumla wake, kwa sababu yanasaidia upatikanaji wa elimu, kwamba tumetenga bilioni 570 kwa ajili ya upatikanaji wa elimu ya juu na tayari tushafungua dirisha la uombaji wa mikopo. Narudia tena kusisitiza watu wajaribu kufuata taratibu. Sisi sasa hivi tunafanya audit kwa utaratibu wa utoaji wa mikopo kuhakikisha kwamba unatolewa kwa haki. Tumeangalia kinachofanyika, mimi binafsi nimeridhika, lakini wanasema trust but verify. Kwa hiyo tumeunda timu ya watu watatu kutoka Zanzibar na kutoka bara, wanapitia for last 5 years mikopo imekuwa ikigawanywa vipi, nani amekuwa akiipata. Lakini wakati mwingine mtu anakosa mikopo kwa sababu ya kutokutoa taarifa ambazo ni muhimu pamoja na ushahidi unaotakiwa. Pamoja na hivyo, sasa hivi kwa mara ya kwanza tangu tuanze cost sharing tutakuwa na shilingi bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya wanafunzi waliofanya mitihani na kufaulu vizuri sana kupitia Baraza la Mitihani la Taifa masomo ya sayansi. Kwa ajili ya wanafunzi waliofaulu vizuri sana kwenye masomo ya sayansi kupitia mtihani wa Baraza la Mitihani la Taifa na ambao watachagua kuendelea kusoma masomo ya sayansi, masomo ya uhandisi na masomo ya elimu tiba. Vigezo viko viwili. Cha kwanza, huo umefaulu vizuri sana katika masomo ya sayansi, alafu pili uendelee kwenda kusoma kwenye masomo ya sayansi, uhandisi au elimu tiba. Humo tutachagua wale ambao ni wa juu kabisa kwa hizo bilioni 3 watasomeshwa na serikali mpaka wamalize kusoma. Na kila mtu anasema hii iitwe Samia Scholarship kwa sababu imeanza kipindi cha Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na hilo halitajalisha kama wewe unatoka familia maskini au tajiri, kwa sababu tunataka kuwekeza kwenye ubongo ambao unaonekana utachangia sana katika maendeleo ya nchi yetu kwenye maeneo ya sayansi na teknolojia. Na hilo liko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni aina fulani ya utekelezaji wa elimu hiyo. Kwa sasa hivi scholarship hizi zitatumika kwa vyuo vya ndani tu, lakini huko tunakoenda tutajitahidi kuwapeleka kwenda kusoma vyuo vikuu vya nje kama MIT na kadhalika. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa elimu, lakini kutoa kama kivutio kwa wanafunzi wanaofanya vizuri sana. Kwa mfano PCM, wengine wanaacha kusoma masomo ya sayansi, wanataka kwenda kusoma biashara kwa sababu pengine wanaona kule kuna fursa kubwa zaidi wakimaliza, lakini nchi haiwezi kuendelea bila kuhakikisha kwamba tunawekeza katika sayansi na teknolojia na elimu tiba vile vile. Pamoja na hivyo, waziri wetu wa fedha mtakumbuka ametangaza kutenga bilioni 8 vile vile kupitia mfumo wa TASAF kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kusoma. Tumeongea na benki ya NMB ambayo na yenyewe imetenga bilioni 200. Sasa hizi bilioni 200 zitatolewa kama mkopo na tumeweza kupata riba ndogo 9% kwa wale ambao wanapitisha mapato yao kupitia NMB. Sasa ukataka kwenda kusoma ama chuo cha ufundi, unaenda kusoma VETA na kadhalika, unaweza ukachukua mkopo dhidi ya kile ambacho unakipata kinapitia NMB. Kwa hiyo mkopo huu wa bilioni 200 utawanufaisha watu ambao pengine wanalipwa mshahara unapitia NMB, Alafu kwa makubaliano yetu na NMB utapata mkopo huo kwa riba ambayo huwezi kuipata katika mazingira ya kawaida, ili kuhakikisha kwamba tunaongeza upatikanaji wa elimu hasa ya ufundi, ambao kwa mwaka huu wa fedha tunaotekeleza sasa hivi mikopo ya elimu ya juu bado hatujapeleka kwenye elimu ya ufundi. Tunaamini kwamba bajeti ijayo tutajipanga tuone namna ya kuhakikisha kwamba tunatoa fursa ya watu kwenda kusoma katika elimu ya ufundi na VETA kwa sababu ni muhimu sana. Mnafahamu Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba sasa hivi elimu bila malipo iende form 5 na form 6. Kwa sasa hivi elimu bila ada Tanzania ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa namna hiyo kwa kweli tunakuwa tumetekeleza commitment yetu kwenye Sustainable Development Goal ya kutoa free education, free kwa maana free of fees, mpaka kidato cha sita. Na hapa niongeze mambo mawili. Namba moja, tunapitia na kamishna wa elimu, tumemwambia apitie mwongozo na waraka wa michango shuleni kupunguza, kwa sababu sasa tamaa inakuwa kwamba tumeondoa, rais ameagiza tuondoe ada, alafu tunaona michango inapitia katika nyanja nyingine. Kwa hiyo tunaweka hiyo na michango mingine yote lazima iwe ni ya hiari. Lazima iwe ni ya hiari. Sasa of course inapokuwa ni ya hiari bado kunakuwa na shinikizo fulani kwa wale ambao hawajachanga. Kwa hiyo mwongozo huo unapitiwa, tutautangaza, lakini wakati huo tunahimiza shule, halmashauri zihakikishe kwamba zinapunguza michango hii ambayo inaonekana kama vile inakinzana na mwelekeo wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya elimu. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, bado tunahimiza watu waliosoma katika shule mbalimbali wanaweza wakajitokeza kwa hiari, whether una mtoto pale ama huna, kwenda kusaidia shule kuwekeza. Juzi hapa nimepokea watalii kutoka Israel, wamekuja, ni walimu, mameneja wa shule, wengine wamestaafu, wamekuja kufanya kazi ya kujenga madarasa Rombo pale kusaidia. Sasa sisi wengine ambao tumesoma, mimi nimesoma, nimekuwa waziri, kuna shule nilisoma. Mimi nimesoma Pugu kwa mfano. Kwa sisi tuliosoma Pugu tunaweza tukachanga kwa hiari yetu tukaenda tukasaidia serikali kuboresha elimu ile na hasa shule za msingi ambako tumetoka. Michango hiyo ya hiari inaweza ikaendelea, lakini hakuna mwanafunzi anaweza kurudishwa nyumbani kwa sababu ya michango. Na kuna swala jingine muhimu la watoto kula shuleni. Wazazi wanapokutana wakakubaliana kwamba wachange fedha kwa ajili ya chakula cha shule, ile ni jambo jema. Sasa hilo wazazi wanaweza wakalimanage wenyewe, bado ni michango ya hiari na haiwezi kawa ni kigezo cha kumrudisha mtoto nyumbani. Wazazi wakikubaliana kwa pamoja, wakahimizana, watoto wanaweza kula chakula shuleni, hilo ni jambo zuri. Lakini kama ambavyo serikali sasa msimamo wake ni kwamba hakuna mtoto atakurudishwa nyumbani kwa sababu ya kutoku kuchangia chochote. Hakuna ada na michango lazima ipunguzwe, na ni maelekezo ya Rais, na amekumbusha tena kwamba tuhakikishe kwamba hii michango tunaipitia. Maana sasa utitiri wa michango unaongezeka wakati ada inaondolewa, na tutalisimamia. Kamishna wa elimu analifanyia kazi na atatoa haraka siku ya karibuni.